Na vitu vyote vinafanyika kwa sababu ya uwekezaji, investment. Mimi sitaki kukubaliana na kauli ya Billnass na sitaki kuikataa kwa sababu hakuna msanii atakuja kuambia project yangu mbaya. Hii ni bidhaa yake, hii ni biashara yake. Atataka kujimegea maua, ila wewe mteja ndio utaamua uirate kwenye, kwa sababu watu wanajua vitu. Utamwambia nguo yangu original, lakini yeye anaijua original zaidi. Kwa atakuangalia tu atakucheka. So wewe utaamua hii inaifanya vipi? Ndio ngoma bora, ndio ngoma ambayo itafanya mapinduzi, kwa sababu Billnass katumia kauli kubwa sana. Maana yake ukisema anafanya mapinduzi, na maana mziki huu ngoma ulioitoa, zile ulizokuwa unatoa nyuma zilikuwa za kawaida. Hujawahi kufanya mziki wa mapinduzi. Mimi nimesikiliza kiukweli, mapenzi yameimbwa. Nandy kaimba kwa upande wake, Billnass kaimba mapenzi. Na ni kali, production ni kali, standard ni nzuri. Kali kiukweli. Tunachoangalia standard kwenye uandishi, standard kwenye melody, standard kwenye beat, standard kwenye kila kitu. Hiyo ndo tunaangalia. Ukizingatia uandishi, uandishi uguse jamii, uguse watu ambao wanawapelekea bidhaa. The same kwa Billnass na Nandy. Manake ukizingatia production ya uandishi, unaleta mashairi ambayo yatagusa generation iliyopo. Unanielewa vizuri? Ndio tunachozungumzia. Mtu akisema tuna set standard, ubora wa kazi, ubora wa kazi unaangalia nini? Unaangalia kuanzia kwenye uandishi wa msanii. Awe, yani utayari wa msanii. Utayari wa msanii. Kuna msanii mwingine anaimba kama hataki mashairi mazuri, lakini utayari wa msanii kavaa husika, then kafanya maandishi ambayo au kaandika mistari ambayo itateka kizazi. Then tunatafuta melody kali, itakupa dance challenge. Kama ni ngoma ya mapenzi kama hii, watu ambao wako kwenye mahusiano couples wataimbiana. Unanielewa vizuri eh? Yaani unawaza, ndio maana unaambiwa muziki unahitaji akili. Mtu akiimba kitu ambacho anakiishi, ni rahisi sana ngoma kuwa kali. Ndio ngoma hii ya Nandy na Billnass, kwa sababu wameimba kitu ambacho wanakiishi. Wale wako kwenye ndoa, kitu ambacho kimeimbwa ndoa uhalisia. Nandy anasema sometimes akikumisi anapiga simu, hello, na usiache kupokea simu yake, kwa sababu usipopokea simu yake atajisikia vibaya. Unanielewa vizuri eh? Wangapi wataimba mashairi kama hayo? Nikikumisi, sometimes unasafiri, sometimes haupo nyumbani, lakini nakupenda. Huwa nikikumisi nakupigia simu, hello, nipokelee simu yangu, nipe maneno mazuri. Umeelewa? Nisifie. Mwanamke anajaribu ku express feelings zake kwa mwanaume wake. Unajua kwenye mahusiano pia watu wengi huwa hawataki kujieleza. Anasema nikimwambia bwana wangu nampenda ataringa, atavimba. Ngoja nikomae tu nimuonyeshe kama simpendi kumbe nampenda. Ah, utakuja kuacha utalia. So anachofanya Nandy anajaribu kuambia watu, kwenye mahusiano eleza hisia zako, mwambie ukweli. Najua wanaume ni binadamu. Ukimwambia ukweli sometimes feel, bwana inapendwa, huyu mwanamke ananipenda. Ukute mwanaume kapitana na